Ninaelewa yupo mdhamini, najua yuko mfadhili ambaye anaruhusu mambo yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni nani atakaye kwenda? Haleluya, glory. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakwenda kwa ajili yetu? Nani ataomba kwa ajili ya Bwana? Nani atahubiri kwa ajili ya Bwana? Nani yuko tayari kutabiri kwa ajili ya Bwana wa majeshi anayeitwa Yesu Kristo? Yeye ameenda kuandaa makao, lakini anaachia upako kwa watu wake. Yeye anaandaa viti, anaandaa meza yangu, anaandaa mahali pa kukaa, lakini anaelewa huku duniani nipo mimi. Anachokifanya, anaruhusu power, anaruhusu nguvu, anaruhusu uwezesho hata mahali ambapo siwezi. Kama sasa hivi nilikuwa nimesimama namna hii, upande wa pili pengine kuna watu wanashindana, kuna watu wanatuma uchawi, kuna watu wanasema vibaya, mimi sielewi, lakini yupo Bwana anayeruhusu mema yatendeke, hata kama maadui hawataki, hata kama watesi hawataki. Ninasema mchana wa leo, Bwana aachie uwezesho ndani yako, aachie uwezesho ndani yako, aende pamoja na wewe, asimame pamoja na wewe.